Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo ni siku ya Alhamisi, ni mwendelezo wa matukio na vipindi vya kidini, na kusudio kubwa la vipindi vyetu ni kutoa elimu na kuonyesha namna gani jamii inavyofanyia mzaha kitu kinachoitwa dini. Tunaposema dini, uwe Uislamu uwe Ukristo, kwa vyovyote vile dini ni kitu chenye heshima, iwe ya kweli iwe ya uongo. Unaposema mimi ninayo dini, ina maana tayari wewe unao mwongozo wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu, unayo njia yenye usawa sawa ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unaposema unayo dini alafu ndani ya dini unafanya mambo ya hovyo, na itakuwa hiyo dini sio dini, sasa ni uhuni. Unaposema hapa ni sehemu ya kukutania watu wa dini ili wapate mafundisho ya dini, wamjue Mungu, wakapate radhi za Mungu, wakalisi ufalme wa Mungu, wakapate pepo ufalme wa Mungu, alafu katika mafundisho yako unaweka mambo ya kihuni, mambo ya hovyo. Kwa kweli tufike sehemu watu tuelezane ukweli. Japo kuwa watu wa sasa wanajiita wamesoma, lakini nashangaa hata elimu za sasa hivi sijui zina maslahi gani. Sijui ni elimu gani elimu ya sasa, sijui ni elimu ya namna gani. Ni elimu ya ajabu kabisa. Ni watu wanazidi kuwa wajinga badala ya watu kuwa waelewa. Tunaposema elimu au tunaposema mtu fulani amesoma, kusoma ina maana yule mtu amekuwa na wingu la ustaarabu, amekuwa na ufahamu wa mambo fulani ambayo anaweza akayafanya kama kawaida yake inavyotakiwa kufanya ile jambo. Ndio maana ya elimu. Sasa kama mtu umesoma, tena umesoma dini, lakini bado unafanya mambo ya hovyo, sasa hii dini itakuwa ni dini namna gani? Sasa ndugu zangu, leo nakuletea huyu mchungaji wote mumuone, anasema anawaombea watu, na tukio leo alifanya ndani ya nyumba ya ibada, lakini katika kuombea watu anawachukua watoto wa kike, anawavua nguo zao za ndani. Wallahi, anawavua nguo zao za ndani, alafu I say, sijui sasa jamani, hivi Wakristo kwa nini mnasema nyinyi ni wasomi lakini mnashindwa hata kufikiri? Hivi mke wako unamruhusu aende sehemu kama hiyo? Hata kama wewe mwanamke ni kahaba, ni changudoa, ni mwanamke unaidanga, lakini unadanga kwa faragha huko nje, hivi hujisikia aibu kufanya vitendo vya namna? Hukuzaliwa na wazazi? Na we mchungaji umevaa suti, umefunga na tai, kweli umezaliwa na wazazi? Alafu bado watu wanakunani, bado unataja Yesu Yesu, na Yesu unamtaja kunafanya mambo ya ovyo, alafu unasema unakemea na kuomba. Jamani, hivi tunakwenda wapi? Hata umaskini, umaskini gani? Hata haya ni maombi ya namna gani? Hebu tuwekee kidogo tukione.
Wawo ba a yɛ ready sɛdeɛ wɔayɛ tie biara no.
Yesu
Wawo ba a woa na wobɛworɔ wo pant. Na mpɛ sɛ bɛba abɔnten na nkurɔfoɔ abɛka sɛ ɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pant, yɛmpɛ ne saa.
Chilunga iwali
Yɛde ase. Nti wawo nso ba a woworɔ wo pant na ɔsɔfo panyin na yi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah. Nti sɛdeɛ na meka no, Leviticus nsɛm no, sɛdeɛ ɛkaeɛ no, wɔse deɛ ne ho ateɛ no, wɔyɛ dɛ wɔnyi ne ho nwi na wɔnyi. Enti after wɔn sɛ no direction wei sɛ no, sɛ meyi wo ho fi no nyinaa wie a, meyɛ sɔfo panyin mekɔdware na wo ho ate.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Wote aseɛ? Saa nneɛma wei sɛ sɔfo nti woka sɛ menya saa direction wei a, nkurɔfoɔ nkyɛn a, ade ɔmfiri Nyame, ɛna ɔmfiri Nyame, ɔmfiri Nyame.
Yesu ni Bwana.
Na bɛne sɛ mempɛ Nyame na mefiri maame. Anaasɛ mefiri me panti.
Anaweza.
Yɛ mo ma mente saa nsɛnsɛm wei sɛ obi ka saa asɛm no bi akyerɛ me.
Yesu ni Bwana.
Ɔkaa me sɔfoɔ bi mete na ne wɔ pirikyi no bi abɛte sɛ ɛyɛ sɔfo. Ne wɔ pirikyi no bi abɛte sɛ ɛyɛ sɔfoɔ deɛ memfiri Nyame na mankyerɛ ɔmo na me Nyame nko ara na meyɛ dɛ meyeyɛ.
Mambo kudega. Mambo kudega.
Sɛ nkwasi sɛ wɔyɛ a obi ntena baabi na ɔnka nkyerɛ me. Nyame abɔ me no, Nyame ɛde mmɔfra no ama me no, na wɔ hɔ bi. Ne kuro no firi Nyame, ɔne kuro no firi Nyame anaasɛ ofi Nyame asɛm ɛho nhi, ɛho nhi.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Bible kaa sɛ wɔma ne bɔ mu no na abɛbɔ mu afi. Wɔsoma wo sɛ
Mmeona jamani, huo ndio Ukristo sasa. Na naposema Ukristo sio kwamba ni Wakristo wote, hapana. Sina maana yote. Wakatoliki wana ibada zao, hawafanyi mambo ya hovyo haya. Walutherani, Waanglikana, Sabato wana ibada zao.
Tatizo ni kwamba Wakristo wameupa nafasi sana Ukristo, kila mmoja afanye anachojisikia. Yaani huu ndio ukweli, mtachukia bure. Lakini ukweli lazima tuseme, Muislamu aweze akaanzisha msikiti na akafanya mambo ya hovyo kama hayo hata siku moja. Muislamu hawezi kuanzisha msikiti akafanya vitu vya hovyo kama hivyo na Waislamu wakamvumilia na wakaenda wakamsapoti. Hakuna. Lakini mimi najiuliza sana, Wakristo wanafanya mambo ya hovyo na wanawasapoti. Mfano yule mchungaji alikuwa hapo wapi hapo, anajiita yeye kiboko cha wachawi. Ni mambo ya ovyo tu. Yaani mpaka serikali isiyokuwa na dini inamshtukia kwamba bwana ni mwizi, huyu hafai, tapeli, ondoa. Lakini bado wale wa watu walioamini wajinga, natumia lugha ujinga. Ujinga sio tusi, ningesema wapumbavu ndio tusi. Wajinga wanasema arejeshwe tu. Hivi ibada gani ya kumuona mtumishi wa Mungu kwa kutoa 500,000? Alafu kisingizio nilimsikia anasema kwamba oh, radio tunapeleka hela nyingi sana. Kwa nini upeleke hela nyingi radio? Una promote nini? Hiyo sio biashara. Kwa nini usizungumze tu kwenye radio za kawaida mpaka utoe mapesa chungu mzima ili ushawishi watu waje waone nini kwako? Kwa hiyo tunayoyafanya haya ili watu wapate mazingatio. Hatuna chuki na mtu wala na dini ya mtu wala na dhehebu la mtu. Sasa hii yote ni njaa. Watu wanaofanya hivi njaa ni umaskini, labda maskini uliojaa ujinga, na sio njaa, ni ujinga. Kwa sababu ukiangalia watu wote wanaofanywa hivyo wamevaa mavazi ya kihuni lakini ya gharama, wameweka mawigi ya gharama. Sasa utasema wewe mwanamke ana njaa gani? Na ujinga huu Tanzania napo umeshaingia, upo. Na ndio maana utaona wachungaji wana hela nyingi sana. Sasa hizi hela mnazipataje? Ni wazi watu wanaibiwa. Mtu utakuta anapeleka eti milioni 5 kwa mtumishi, 500,000, anasema nimekuja uniombee. Sasa wewe kama nikuombeni, kama neema ya pesa unayo, sawa, una maradhi sawa, nitakuombea, lakini kweli kiwango cha pesa chote hicho, hata hospitali ingekuwa inafanya namna hiyo, nani angetibiwa? Tuzungumze na baadhi ya Waislamu wameshaingia katika ujinga huo. Na kuelezeni Waislamu kweli, hata baadhi ya Waislamu wameingia kwenye huo ujinga. Ukiusema watu wanachukia. Ni ujinga tu. Maombi, dua, unaenda kumwambia mtu alete milioni 1 au 500,000. Kama ni dawa sawa, sikatazi na wala siwezi kupanga mambo ya dawa. Kama mtu unaenda kumtibu kansa, kuna tiba zingine za kichawi zinahitaji gharama, hiyo sawa. Kama tukafanyia uchawi, hiyo sawa. Lakini mimi naamini maombi ambayo ni dua, wallahi billahi, inaweza ikamuondoa shetani na inaweza ikaondoa uchawi na inaweza ikafanya mambo makubwa sana. Hebu tuwekee kipande kidogo kabla tujasoma maandiko. Kuna mama mmoja amekuja kwangu juzi juzi au jana hapa, katoka Morogoro huko vijijini, no Bagamoyo vijijini, sio Morogoro, Bagamoyo vijijini, kaja na mumewe. Huyu mama alikuwa na shetani wa miaka mingi sana, muda mrefu kasumbuliwa na shetani. Kaja hapa huyu mama, tumefanya dua, tuna kumpaka mafuta, katoka mzima, shetani kapanda. Sasa huyo ni mama na shetani wa kijini, na tumemtoa kwa dua tu, kwa dua tu, na gharama aliyoitoa ni kidogo sana. Sasa tatizo ni kwamba baadhi ya watu wamekuwa ni wajinga. Anaweza kaja kwako mtu ukimwambia bwana, mimi tutafanya dua kwa shilingi 20,000, 50,000, 5,000, 10,000, anaona huyu fiksi. Akienda kwa mtu akimwambia bwana, mimi nitakufanyia dua kwa milioni 2, anasema kweli hapa ndio sawa sawa. Kumbe ni ujinga. Sisemi watu wasitoe pesa kwenye matibabu yao, naomba mnielewe, lakini lazima tuangalie, tuwe makini sana, kinachofanywa ni nini. Isije kuwa unatoa tatizo kwa kuongeza tatizo, unafanywa uchawi, unasema unatibiwa. Kama huo anafanywa hapo ni uchawi kabisa huo. Anatolewa nywele zake za faragha, huo ni uchawi kabisa, huo ni uchawi. Sasa kama mke wa mtu unaenda kumfanyia hivyo, kuna dini hapo? Hiyo ndio dini? Yesu ndio alifanya hayo mambo? Hakuna nabii aliyefanya hayo mambo. Au ni mambo ya hovyo yanafanywa na wahuni. Alafu bado huyo mtu anaheshimika, anaonekana mtumishi wa Mungu. Mungu gani anaweza kukutumia mambo kama hayo? Sasa tatizo ni kwamba dunia ya leo watu wameendekeza uchawi.
Jamani, labda nikuelezeni hivi, maisha haya yanatoa ni Mungu. Maisha ya utajiri, madaraka, elimu, hivi vitu Mungu ndo anaitoa, utalazimisha bure. Mwenyezi Mungu ndo anaitoa, utalazimisha bure, utakufuru. Na ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli, ushirikina ni kitu kibaya mno. Shiriki ni kitu kibaya sana. Mtu anakuja kwako, unampigia ramli, unampa matunguli, unampa mahirizi, mnafanya ushirikina kabisa mara makaburini. Jamani, ushirikina katika vitu ambavyo Uislamu umekemea au dini zote hazitaki ni ushirikina. Mtume gani alikuwa mshirikina? Mtume gani alikuwa mchawi? Mtume gani alikuwa bwege mjinga wa namna hiyo? Hebu tupate faida kidogo, tusome Qur'ani mbili mbili, Qur'ani sura Bakara ambayo ni sura ya pili aya ya pili. Hebu msikilizeni Mungu anasemaje. Tusome huko.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Mungu anasema hii Qur'ani, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'ani haina shaka, ina maana lolote unalolihitaji ndani ya Qur'ani limo, haina shaka, ni kutoka kwa Allah kuja kwa mtume wake Muhammad.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Qur'ani kazi yake ni kuwaongoza wanaomcha Mungu. Sasa Waislamu wa sasa wengi hatumchi Mungu. Hatumchi Mungu, ndio maana unaona mambo yetu hayaendi. Lakini Waislamu tungemcha Mungu, tukaikubali Qur'ani, tukaifuata inavyotuelekeza, basi Qur'ani ikituongoza mambo yetu yote yanakwenda.
ambaye huyaamini yasionekana yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Sifa ya kwanza, wao wacha Mungu wanaamini yasiyoonekana. Maadamu tu yamesemwa na Mungu na mtume wake, unaamini. Sio uanze kusema oh, mbona hivi? Oh, hapa, Mungu kishasema na mtume, wewe huna hiari, unatii. Huo ndio ucha Mungu.
na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa,
Jambo lingine, hao waumini sifa kubwa, wanasimamisha sala. Wewe usali, utasemaje umeamini? Wewe ni Muislamu tu. Kwa hata ukiomba dua yako haiwezi kufika popote. Wanaosimamisha sala kisha wakatoa Mungu alivyowapa. Ukishakuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa tu. Sasa akishakupa Mungu, unatoa kidogo kila alichokupa, unawasaidia watu, wewe hutaki. Alafu unasema wewe mcha Mungu. Mcha Mungu gani?
na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako
Na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu mengi hatuyaamini. Tungeamini yaliyoteremshwa kwa Mtume tusingekwenda kwa washirikina, kwa waganga, kwa wachawi, wanga wakubwa. Watu misikiti imekuwa wanafikia mahilizi ndani ya misikiti. Kibla cha msikiti mtu anaweka hilizi. Wallahi wa billahi wa tallahi. Baadhi ya maimamu wengi wachawi, washirikina na watakwenda motoni. Misikiti kama vifu vya nazi. Unalikuta jitu limeng'ang'ania kuwa imamu la msikiti. Kuna misikiti mingine ina wizi, imeuza nyumba za wafu zote. Waislamu wakisema mtu anakuja mbio anamloga Muislamu mwenzake. Subhanallah. Alafu eti yeye kang'ang'ania kuwa kiongozi wa dini Muislamu. Kuna msikiti mmoja huko mjini, una jengo moja liko karibu pale la benki. Lile jengo pekee yake tu, kama wasingefanya wizi na ufisadi na ushenzi, lile jengo pekee yake lingeleta maendeleo makubwa sana, lingejenga hata chuo kikuu. Pamoja na kuwa wizi unafanyika, lakini kila mwaka lile jengo linatoa bilioni moja. Bilioni moja wanagawana tu viongozi wa msikiti basi. Na msikiti ambao msikiti wa watu fulani, kabila fulani, nyinyi wengine za wafu zaidi ya 20 zote zimeuzwa. Zote. Nyumba moja Kariakoo sasa hivi mpaka B na kitu. Wameuza zote. Sasa utasema watu wacha Mungu kweli? Na ukisema wanakuloga kweli, unalogwa kabisa. Yaani unalogwa. Na kila siku mtu yuko msikitini, Allahu akbar, sami Allah. Wewe mzee, wewe shetani mkubwa, unakwenda motoni wewe. Ibili tubu haraka wewe, utakwenda ukakae motoni. Maliza andiko.
na yaliyoteremshwa kabla ya wanaamini kuwa iko akhera.
Wanaamini yaliyoteremshwa kabla ya hii Qur'ani na wanaamini waumini iko akhera. Ukiamini iko akhera, wewe umefanikiwa. Yaani Muislamu kishaamini kwamba akhera iko, wewe umefanikiwa, umefuzu. Sasa Waislamu, hebu tuacheni haya mambo ya uchawi na ushirikina. Maliza andiko.
Hao wako juu ya uongozi utakao kwa Mola wao, na hao ndio wenye kuongoka.
Hao wako juu ya uongozi unaotoka kwa Mola wao, na hao waumini wa namna hiyo ndio wenye kuongoka. Sasa tuache uchawi na ushirikina, Waislamu wenzangu. Mimi sidili kwa hili na Wakristo. Wakristo wafanye muflisi, wasifanye muflisi. Na dili na Waislamu. Misikiti imekuwa kama vitengo vya watu.
Imekuwa vilinge vya ushirikina misikiti. Taasisi za dini mtu hataki kuambiwa ukweli. Anataka hata akiharibu dini asifiwe kwa uchawi. Leo imefikia mtu mpaka anakwenda kwa waganga, wallahi wa billahi wa tallahi. Na hapa kiapo kizito Waislamu labda mniamini. Mtu anakwenda kwa waganga washirikina ili akubalike na Waislamu, atakalosema watu wakubali. Ili akisimama msikitini watu watulie wamsikilize. Nyinyi mtakwenda motoni nyinyi. Mtakwenda motoni, wanafiki wakubwa nyinyi. Sisemi Waislamu wote, la. Wako Waislamu wanamwamini Mungu na Mtume, wanasimamia haki na wanamcha Mungu, hawachanganyi na batili. Sasa tunazungumza ushirikina, watu wawache. Kanisani kumeshaharibika, msikitini kumeharibika. Sasa waja wema wakimbilie wapi? Watu wana shida na matatizo wakimbilie wapi? Zamani wakati tunakuwa sisi, sehemu ya kukimbilia ni sehemu ya ibada, nyumba za Mungu. Wakristo walikuwa wanakimbilia makanisani, Waislamu msikitini. Zamani tunakuwa sisi, wallahi, mtu anapeleka pesa yake kwa imamu, shekhe, niwekee hii pesa. Benki zilikuwa ni chache na ziko mbali. Watu wanapeleka pesa kwa viongozi wa kidini, shekhe, huyu ndio imamu, niwekee pesa. Wewe ndio kiongozi, mchungaji, niwekee sadaka pesa yangu, na ukiweka unaikuta salama. Leo hii hebu mpe shekhe aweke pesa au mpe mchungaji, huikuti. Huikuti, anaenda kununua kiwanja, huikuti. Sasa labda hivi watu nafikiri ucha Mungu ni nini? Labda nieleze neno ucha Mungu. Unajua watu wengi ucha Mungu hawajui labda maana yake. Nimechunguza sana, watu wengi wanafikiri ucha Mungu ni kusali tu, au ucha Mungu kivaa kanzu kama hii nyeupe ukafuga midevu na kilemba basi wewe ni mcha Mungu. Kumbe ucha Mungu sio huo. Wengine wanafikiri ucha Mungu ni upole. Hakuna, ucha Mungu sio upole. Upole ni tabia ya mtu. Wengine wanafikiri ucha Mungu ni ugoigoi. Ucha Mungu sio ugoigoi. Ucha Mungu ni kufuata maamrisho ya Mungu na kuacha makatazo ya Mungu mara moja, na kumfanya mtume ndio kigezo kwako. Ndio ucha Mungu. Msidanganye watu. Huo ndio ucha Mungu na ndio huo Qur'ani inaosema. Sasa watu nafikiri ukishakuwa mcha Mungu huwezi ukamfokea mtu. Watu nafikiri ukiwa mcha Mungu hata mtu akikutukana ukae kimya, akikuuzi hapana. Hata mitume walirudisha mashambulizi kwa maadui. Kwani Yesu alirudisha kwa Herode? Akamwambia mwambieni Herode, mwambieni huyo mbweha, alimuita mbweha Herode Yesu. Hata mtume na yeye ilifikia wakati ubinadamu unamwingia, anachukia. Anachukia. Kwa watu wasifikiri mcha Mungu achukii. Au watu wasifikiri mcha Mungu akosei au ana dhambi. Hakuna hiyo. Mcha Mungu ana dhambi, lakini zile za kibinadamu, na akakumbuka anatubu kwa haraka. Ndio neno la mcha Mungu. Sasa watu wengi wanafikiri ukivaa kanzu na vilemba ndio mcha Mungu mwema. Hakuna hiyo. Hakuna. Ila kanzu ni suna. Hakuna anayekataa. Kilemba ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii wote. Ndevu ni suna kubwa kabisa alioweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ucha Mungu jamani, ni ndio vazi la muumini ambaye ni Muislamu. Sasa hebu tusome na Qur'ani sura ya 8, sura Anfal aya ya pili, sura ya 8 aya ya pili. Tusomee Mwenyezi Mungu anataka tuweje sisi.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Simama. Mungu anasema hakika, asemi kwa kubahatisha, anasema hakika wanaoamini kweli kweli ni wale wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu. Wewe Mungu akitajwa wala moyo wako hujai hofu. Ikitajwa Simba na Yanga unapata hofu. Uko tayari kwenda kumshambulia Mzee Magoma kwa sababu amegusa timu yako Yanga. Uko tayari kwenda kumshambulia Sande kwa sababu Manara amegusa timu yako Simba. Yaani wewe ikiguswa timu yako kwa sababu Muislamu yuko tayari kukufuru, kufanya ukafiri kwa sababu ya timu yake. Wallahi nawajua kuna Waislamu wapo na wanasali sala tano nawajua. Ikianza kucheza Simba na Yanga wanakwenda kufanya ushirikina kabisa, na wanalo tawi lao la mipira. Liko tawi pale jirani napajua. Lipo tawi la Simba na la Yanga. Na ni Waislamu wanasali, lakini wako tayari kufanya ushirikina kwa ajili ya kuhami timu zao za mpira. Sawa, hawajaamini. Ikitajwa Simba au Yanga wao nyoyo zao zinajaa hofu. Hawajaamini. Hawajaamini hata siku moja, hata siku moja. Waumini ni wale wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, wana hofu Mungu anatajwa. Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
Na inaposomwa aya za Qur'an Imani zao zinaongezeka. Imani inaongezeka inaposomwa aya. Wewe Muislamu wa sasa ikisomwa aya ndio unaona kwanza unapigiwa kelele. Siku moja mmoja leo kuniambia Mombasa mimi. Kamba wewe Mwaipopo akawa watisa watu tu, watisa watu tu kwamba moto moto. Waacha kutisa watu wale milabana. Ananiambia mimi natisha watu nikiwaambia mambo ya moto na watisha. Niache kutisha watu, watu wale waligomba. Uumini hakuna.
Na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu wala pango.
Wakamtegemea Mwenyezi Mungu tu. Hawana tabia kuamini mizimu wala pango Waislamu. Muislamu, kuna Waislamu wana vinyamkela. Haifai, haifai kutegemea pango wala mzimu wala kaburi, haifai. Mara pete, mimi nina pete na hizi pete za bahati. Wewe una adabu, pete inaweza kuwa pete ya bahati. Oh, mara mimi kuna jini mwema, jini mbaya. Jini mwema umemjuaje na jini mbaya umemjuaje? Mshirikina mkubwa wewe. Sasa kwa sababu Waislamu ni washirikina wengi, mtu akizungumza maneno ya kikafiri namna hiyo, ushirikina namna hii, wao huwa naye karibu sana ili wachukue zile habari washiriki katika yale ule ushirikina. Na akifika msikitini humpa maiki kuzungumza tu kwamba ni mwenzetu huyu. Huyu ni mwenzetu. Jamani, mcheni Mungu Waislamu. Maliza andiko.
Ambao wanasimamisha sala na wanatoa katika yale tuliyowapa.
Kule Mungu amesema wanasimamisha sala wanatoa, na huku Mungu anasema wanasimamisha sala na wanatoa. Huwezi kuwa wewe umeamini kwa kukaa tu. Ili uwe umeamini lazima usimamishe sala, usali sala tano na unatoa. Wallahi, huwezi kuwa muumini kama wewe utoi sadaka. Huwezi. Kule aya ya kule katika Qur'ani 2:2 Qur'ani Mungu ameeleza kuhusu kutoa na kusimamisha sala. Sura ya 8 aya ya 2 Mungu anaeleza kutoa na kusimamisha sala. Sasa huo Uislamu unaotaka wewe, Uislamu wa kizobazoba, wa kizuzuzuzu, huo ni wa kwako brother. Mungu hana shida nao. Na peponi hatuendi kwa akili zetu wala za kwako. Tunaenda kwa Mungu anavyotaka. Tunakwenda tunaangalia Mungu anavyotaka. Wala Uislamu sio uzuzu, sio ujinga. Uislamu hatuendi kama unavyotaka wewe, tutakwenda kama anavyotaka Mungu na mtume wake. Sasa niseme tena lingine ni kwamba kesho kutwa Jumapili ndugu zangu Waislamu, Jumapili ya kesho kutwa baada ya salati ya dhuhuri tumeanzisha kitengo cha dua. Hii ni dua kubwa sana zitakuwa zinafanywa. Dua kubwa sana wallahi. Waislamu tusimameni katika dua, achaneni na watu waovu. Kuna watu wana matatizo. Wana matatizo watu wa sukari, mapresha, makansa, ukimwi, wana matibii, watu wana mikosi, hawaowi, hawaolewi maskini. Watu wana mashida chungu mzima maskini ya Mungu. Kuna watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa, mtu anashindwa kuuza hata kiwanja chake alivyologwa, anashindwa kuuza hata gari yake, anashindwa kufanya jambo lolote la heri. Watoto wanashindwa kusoma. Wallahi billahi. Ndugu yangu Muislamu, Mungu anaweza yote haya. Ukiwa Marekani, Ufaransa, Kanada, Ulaya, popote duniani, Afrika na hilo popote, unao nafasi ya kushiriki dua hii. Unao nafasi ya kushiriki dua hii. Dua hii utashiriki vipi? Mtume ambaye ndio kiongozi wa Uislamu duniani kote asemi uongo, anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na ndio maana ndani ya Qur'an unaona Mungu kasisitiza sana kutoa, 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 kutoa. Ila kama huna, Mungu anakuona huna. Wala Mungu hakuleta dini kwa ajili ya kukasirisha nafsi. Naeleza ukweli, ukweli, ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu. Allah anaona kama huna. Sasa utaratibu wetu tunafanya, unatoa sadaka shilingi 2000 tu. Kama utatoa zaidi ni wewe, na Mungu atakupa zaidi na atakuzidishia mambo yako ende vizuri. Na kama huna kabisa, Mungu anaona huna, wallahi wala usitoe. Shiriki tu katika dua na Mwenyezi Mungu atakupa zaidi na utakuja kusaidia wengine. Hii ni dini. Kama Mungu akitaka tuwe matajiri kwenye dini tutakuwa, atamtia imani na yakini bilionea, ataleta kila kitu. Atatuletea kamera, ataleta studio nzuri, tutafunga kila kitu. Kama Mungu akupanga tuwe nacho, hatupati. Tunapoteza muda bure. Waislamu, dawa hapa ni ucha Mungu tu na kuwa na imani ya kisasa. Na ukiona umelogwa, uchawi umekufika, Mungu ametaka. Na ndio maana Mungu akaleta utaratibu namna ya kutoa uchawi. Ukiona umeugua maradhi yamekufika, Mwenyezi Mungu ametaka ili upunguziwe baadhi ya madhambi, kwa sababu unapougua sana, Mtume anasema unapunguziwa madhambi, unafutiwa madhambi yako. Sasa inawezekana kuugua kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka.
Kuone, je, utakwenda kwa Mungu au utarudi kwa shetani ili ufe uende motoni? Kwa hivyo kaa ujidiscuss. Ukiona umaskini unazidi sana, huu umaskini na utajiri Mungu ndo anaitoa. Na unapokuja utajiri, yanapokuja maisha, huwezi ukajua wewe, yanakuja kama ndoto tu, ni kufumba na kufumbua, kila unaloshika linakwenda. Sasa njoo tushiriki katika dua. Wengi wameshajisajili, na wewe jisajili. Tunashiriki vipi? Unatoa sadaka yako kama shilingi 2000, kama ni 10,000, hiyo chochote unacho. Kama ni 5,000, toa tu. Mwenyezi Mungu atakupa inshallah. Utatuma kwenye namba yetu hiyo ya Vodacom. Ukiwa nje utatuma. Kuna wengine wanatuma mpaka Western Union, sawa. Wengine ni Western Union, wengine World Remit wanatuma, wengine wanatuma sadaka zao inshallah. Niyo sadaka, kuna vichinjo na kutakuwa na watu wengi. Tunakaa inafanywa dua kwa kutaja baadhi ya watu matatizo yao na majina yao, na nyinyi huko wekeni nia. Mungu anakulipa jambo kutokana na nia. Wekeni nia zenu. Lakini ukishatuma tutajie majina. Kama uko nje ya nchi utatumia taratibu ya WhatsApp. Sifungi WhatsApp yangu. Kama hujaelewa ni bora unipigie kwa WhatsApp au kwa namba ya kawaida kama uko Tanzania, nitakuelewesha. Naomba nieleweke. Kama hujaelewa piga kutumia WhatsApp kama uko nje. Kama uko ndani ya nchi piga kutumia namba ya kawaida, nitakuelewesha. Kuna watu wana maradhi ya sukari, kansa, uchawi uko mwilini, mwili unakuwa unawaka moto, miguu inakuwa na ganzi, migongo inauma, viuno, macho ni mbali, kizunguzungu, mikosi, nuksi, watu hawaoa waolewi, kelele katika ndoa. Hayo yote ni mambo ya shetani. Watu wa Mungu, Mungu huwapa pause katika nafsi zao. Mungu anatia ubaridi katika nafsi zao. Na kila wanachopata kidogo Mungu anakitia baraka, kinakuwa kikubwa, Allah anakibariki. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kwanza yaamini tunakwenda kuyafanya. Na yani uwe kama vile Mungu unamuona na ujue kwamba umuoni ila yeye anakuona. Yakini ituyakinishe hivyo. Kwa ndugu yangu, ukitaka kushiriki katika dua hiyo, utaratibu ni huo. Unatuma sadaka yako, unaeleza matatizo yako, namba yetu ni hiyo. Ila kama huna hata sadaka cha kutoa, Allah anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona, wewe shiriki tu. Kama huna, Mungu anakuona, shiriki. Hii ni dini, hatuwezi tukalazimisha tu. Hiyo sadaka unaotoa ni kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua itasomwa kwa muda mrefu sana. Mimi nichukue nafasi kuwashukuru Waislamu wote, na hata usiyekuwa Muislamu, kama utashiriki dua, shiriki. Dua ni Kiarabu, Kiswahili ni maombi. Lakini Mungu anaomba kwa utaratibu. Kwa mimi niwashukuru sana. Niwatakia mchana mwema, usiku mwema. Watu wa Marekani kule, jamaa yangu mmoja yuko Marekani, yeye ni Mzigua, ni Msomali Zigua. Amenieleza hivyo, yeye ni Msomali lakini Mzigua. Mungu akujalie akulipe kila heri. Ndugu yangu yuko Belgium kule, Mungu akulipe. Jamaa yangu, mama yangu, dada yangu yuko Omani Maskati pale Mabela, Mungu akulipe. Ndugu yangu yuko Salala, Mungu akulipe. Wote mliotuma message kutoka Uingereza, kuweni na imani na yakini, mnaenda kutatua matatizo yenu. Ndugu yangu yuko Arusha, umetuma majina ya familia yako yote, kaa ukitegemea kwamba unakwenda kumaliza matatizo yako yote. Wallahi nakuapia, amini tu, amini tu, yataisha. Kwa Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi na kuondoleeni mitihani, na mimi mwenyewe Mungu aniondolee mitihani inshallah. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Amini kwamba Mungu anaweza kila jambo. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.